Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho Carrymastory bwana kaweza kukiposti, alafu kimezua gumzo mitandaoni weliweli. Watu wameibuka na matusi, wenye kumshauri Carrymastory, wenye kuponda, wenye kufanyaje. Unajua tena mambo ni mengi, muda ni mchache na sisi tunawasogezea tu kila udaku, kila kitu kinachoendelea mitandaoni.
Yeah, kabisa.
Sasa kuna mtu yeye bwana aliweza kuposti na kuandika kwamba Harmonize alilamba dume kumsaini huyu mtoto IBRAH anajua sana.
Kwamba Harmonize
Kwa wale wacheza karata nadhani mnajua mtu akisema umelamba dume, umelamba jike, manake umelamba dume manake ile ni A ni bwana lakini jike
umelamba dume manake umelamba kitu cha leli bwana. Jike ni kale ka saba kale ambayo yako.
saba ile, au sio? Kwa maana yake sasa huyu alichokuwa anamaanisha ni kwamba yani Harmonize alipatia sana, alibahatisha.
Okay.
Manake uchaguzi wake ulikuwa sawa kumsaini IBRAH kwa sababu anajua sana.
Sana.
Sasa Carrymastory akawa amechukua ile kitu na kuja kuandika kwamba kwa hiyo wanamaanisha anajua sana na anaenda sambamba na RAYVANNY.
Unaona anakofika sasa.
Yani Carrymastory aga ni mnafiki.
Kwa leo kamvaa RAYVANNY.
Anasema kwamba kwa hiyo wanamaanisha kwamba dogo anajua sana anaenda sambamba na RAYVANNY.
RAYVANNY.
Sasa hivi IBRAH na RAYVANNY si wako kwenye lebo kubwa
Kwa maana yake anamaanisha hivyo kwamba kwa hiyo kwa sasa hivi kulingana na IBRAH anavyoimba si watakuwa level moja na RAYVANNY kwa sababu wote wako kwenye lebo kubwa.
Kubwa.
Na of course mimi nikianza kwa upande wangu kwanza kumwongelea IBRAH. IBRAH ni kijana ambaye ni mkali kwenye swala la kuimba. IBRAH anajua, umeona? Yaani anaimba muziki mpaka na kuingia, anasema da, huyu kijana huyu ni hatari. Lakini nikirudi kwa upande wa pili kwa RAYVANNY, RAYVANNY kisha move, kashapiga step kubwa sana. Hawezi akalinganishwa na vijana tena. Yaani unakuwa bila tunamvunjia heshima RAYVANNY kiukweli, kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania, tukiangalia kwenye number of views, yani ni watatu tu.
Watatu.
Yaani ni wa kwanza ni Diamond, yeye ni watatu.
Yani yeye ni watatu, yani yuko namba 3 pale.
Namba 3 Tanzania yote wasanii ambao tunawafahamu RAYVANNY ni watatu. Alafu leo Carrymastory aseme asivi yule kitambo sana kwenye game.
Alafu yule ni legend, mbona kitambo sana. Kina Mbosso wanamheshimu wale.
Wakina Mbosso wanamheshimu.
Kina Lava Lava.
Alafu yani kwanza yeye mwenyewe kwanza hata RAYVANNY akisikia wanamlinganisha na huyu. Yaani basi sio RAYVANNY huyu hapa tu nani IBRAH.
IBRAH.
Wewe eti wewe si unalingana na RAYVANNY? Atakataa, sema nyie hapana, acheni basi haya mambo.
Atasema hapana bwana.
Mbona napenda kunichomesha? Mbona napenda ugomvi nyie eh? Mimi sipendi hayo.
Sasa huyu hapa anasema kwamba subutu wimbo, anasema kwamba wimbo una wiki una views wangapi? Wakafie mbali huko. Kwa sasa kwamba da, hebu kuwa serious. Yaani IBRAH na RAYVANNY ka ni kumkosea heshima Vanny Boy. IBRAH hafai kushindanishwa hata na Zuchu kimafanikio, lakini IBRAH anaimba sana. Naamini angekuwa WCB Wasafi angekuwa mbali mno.
Sana. Point. Unajua kwa sawa mimi naweza kusema Harmonize anafanya promotion kubwa sana kwa IBRAH. Unaona? Na ile kodi yake ile na Nikon Gang ile ni kubwa sasa hivi inakuja kuwa kubwa, lakini hawezi kwa ukubwa hawezi kufikia ile rekodi ya WCB.
Kwa sababu yenyewe imeanza zamani, au sio?
Imeanza zamani ya, lakini promotion wanaopewa alafu wanaopewa wanaofanyaga wale washikaji wale ya wanaofanyaje nini bado hajawa na pesa mingi.
Investment, pesa. Unajua tena hata Harmonize mwenyewe alisema kwamba jamani mimi sinaga pesa, yani bado hatujawa na pesa nyingi sana za kusema tumfanyie promotion kubwa.
Unaona? Kubwa ya
Kwa hiyo light kama labda IBRAH angekuwa sasa pale ndo akarundukiwa sasa mapesa kama ambayo anapewa
zile pesa zile kama sivyo kina Zuchu wanaofanyiwa vile, mara inakuwa na special day Mlimani City, sitakuwa na IBRAH si nini.
Zuchu mpelekwa Mlimani City.
Kwa maana yake wanavyotumia nguvu nyingi, kwa sababu wenyewe wameshajitanua wigo toka zamani, wamekuwepo kwenye game, lebo yao imeshakuwa ina pesa na nini, ndio maana wanaweza kutumia nguvu nyingi sasa kwenye issue ya pesa. Kwa Harmonize huenda na yeye sasa hivi asitumie nguvu nyingi sana kwa jinsi kumpromote wasanii wake, lakini naamini miaka inayozidi kuja, siku zinavyozidi kwenda mbele, inakuwa kubwa afu inakuwa na pesa.
Record label itakuwa na pesa.
Kwa hiyo msanii atakaye kuja atakuwa na promotion kubwa, kama vile alivyosema Diamond kwamba Wasanii ukiwa kina Harmonize wafanya promotion kwa ni ndogo, wakina Mbosso, wakina, yani kila mtu anakuwa anabadilika kulingana na wakati. Zuchu amepewa promotion kubwa sana kwa sababu kidogo record label na ina nafasi ya kufanya kitu kama kile. Na akasema kwamba hivi huenda akaja msanii mwingine tukamfanyia promotion kubwa zaidi ya hii hapa ambayo amefanywa nani Zuchu, kwa sababu ya pesa na record label inakuwa imeshakuwa na jina kubwa. Umeona?
Huyu hapa anasema kwamba nakuunga mkono bro. IBRAH ana uwezo wake na Vanny Boy ana uwezo wake. IBRAH anaimba sana ila promo yake ni ndogo. Mbaya zaidi kaongezewa na wasanii wengine kabla hata hajapata mashabiki wake vizuri. Tusubiri tuone, labda watakuwa na mpango mwingine, lakini wakiendelea hivi hivi ataishia kuwa kama Lava Lava na Karima Story.
Da, hatari. Ataishia kama vile Lava Lava na Kalima Story.
Lava Lava na Karima Story.
Kwa maana yake ataishia tu mtandaoni huko, yani watu wamuongelea, lakini muziki yake haifiki mbali sana. Kila
Sema kumbe kweli wanamkubali sana IBRAH.
IBRAH anajua. Yaani IBRAH hata tunaweza kusema ni hadi unajua kimuonekano, unajua msanii huyu unatakiwa uwe na kila kitu, yani uko full package. Hadi muonekano tu hapo sema ah, bonge akasanii kanakuja ni kijana kako fresh sana. Kanavaa nini alafu kanaimba.
Alafu dogo anajua kuongea vizuri, anajua kujielezea.
Sana na kuongea ya. Yaani ukifanya interview unafurahi mwenyewe, anaelezea fresh nini vitu kama vile.
Huyu hapa anasema kwamba ni fact kabisa, IBRAH huwezi kumfananisha na Zuchu kwa mafanikio, ila kwa uwezo IBRAH anajua.
Okay.
Unaona?
Point.
Kimafanikio.
Huwezi kumlinganisha na Zuchu.
Lakini kwa uwezo
IBRAH anajua. Na ndio hivyo, kina Tom Flavour pia ni mafundi sana. Huyu msanii wa Alikiba Tom Flavour ni fundi sana kwa kuimba mshikaji. Mshikaji anaimba mpaka akasema, ah, mbona ngoma kali sana hivi, alafu mbona mshikaji haendi eh? Lakini kumbe tu ni swala la promotion na alafu na sehemu uliopo, unajua wenzako labda kwa sababu ya lebo ya WCB imekaa muda mrefu sana, wana pesa, wana nini, promotion inakuwa ni kubwa sana. IBRAH anajua kuimba kiukweli.
Huyu anasema kwamba walai huyu kijana anaimba mpaka anasisimua vinyweleo, wengine wanapiga tu kelele.
Ah, watu wana maneno.
Sasa kwamba yani we dada unawashoga sana, unawashwa sana na WCB. Anasema kwamba kwa sasa kwamba hamfikii RAYVANNY kwa kweli, nyimbo moja tu mnamsahau Ray ni nani? Kwani IBRAH yupo kwenye tuzo yoyote?
Watu wanaenda mbali mpaka yuko kwenye tuzo, kwenye nominated, kwenye tuzo yoyote ametajwa.
Watu wameuliza kwani tuzo yoyote?
Na ametajwa kwenye tuzo za wapi? Lakini ndo mwanzo kwa sababu na anafanya kazi. Alafu mimi kitu kingine kwa nataka kuja nikuulize siku moja kwamba ngoma yake unajua ile kuna ngoma moja ilikuwa na views kama si milioni 300,000, alafu hata trending haipo ile ya IBRAH, ile ngoma mpya hii nitachelewa hii. Ina kama 300,000 lakini hata trending haijaingia kabisa. Labda sheria nini ina Okay.
Kuna utaratibu wake wa kuingia kule. Kuna sasa kwamba saizi tunaanza kumshindanisha IBRAH na RAYVANNY. Du, raha sana.
Mashabiki hao sasa.
Kwa kwamba bosi wake mwenyewe hajakuwa hata kiwango cha RAYVANNY kwa sasa. Eti RAYVANNY pamoja na Mondi
Na nili bosi wake ambao ni Harmonize. Bosi wake na IBRAH.
Okay, kwamba bosi wake mwenyewe maanake si ndo Harmonize?
Harmonize, yeah.
Sasa wanasema kwamba ndio maana nilikuwa nasema kwamba RAYVANNY na Harmonize kwani yupi mkali bwana?
Okay.
Lakini nadhani ni Harmonize kwa sababu Harmonize ana jina sana.
Harmonize ana jina sana.
Yeah, anaimba yule fara.
Lakini kila mtu ana upepo wake.
Yeah. Kwa sasa kwamba Mungu tuepushe na haya majaribu. Jamani, mbingu na pepo, hebu tuacheni basi. Tuna jambo letu tunawaza tuzo za Grammy. Mnatutia vichefuchefu kutudanganya na kwamba kutuchanganya na machokoro.
Kuchanganya. Mashabiki jamani, jamani.
Yaani amemshirikisha mpaka Mungu kabisa.
Mpaka Mungu kabisa, afu anaenda kuandika, nikajua anaandika kitu cha maana huku. Mwisho anakuja anamalizia machokola.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.